Nikakuja kuwa kiongozi wa kanisa. Wakati nilikuwa campus, kama vile my friend alisema hapa, huyu treasurer wenu, is it treasurer? Finance guy. Yeah? Vile alisema nikiwa campus nilikuwa chairman ya CU yote kwa Kenya yote mzima. Na siku hiyo nilikuwa naona kabisa kwa roho yangu nikimaliza shule nitakuwa pastor. Lakini Mungu akaniita nikuwe pastor ya mambo ya siasa na uongozi. Na kwa hivyo nimefurahi sana kuja hapa. Kuwa kwa kanisa ni kitu ya maana. Na pia msijisikie kwamba mmesumbua. Nikikuja hapa nilikuja nijenge kanisa, sijajengea reverend na sijajengea nyinyi. Si Biblia inasema kwamba wekeni ghala yenu kwa mbinguni, si ndio? Ile mazuri tunafanya hapa tunaweka kwa store ya Mungu, ambayo hapo sasa baraka yote inatoka. Na tena hakuna kutu huko na hakuna weevils huko, hakuna hii mambo yote ile unaweka huko ni sawa, ni safi, na Mungu analeta kama baraka kwako na familia yako na katika taifa letu. So niko na furaha sana nimepata nafasi ya kuja hapa kukuja mahubiri kama haya. Pia nataka niwashukuru kwa ile maongezi mmesema kwa hapa. Mimi nataendelea kushukuru watu wa Nyeri. Mimi nilikuwa mmoja ya wale nilizunguka hata mpaka huku wakati tuliomba kura. Na nilisikia vizuri sana mambo ambayo tuliuza. Tuliuza sera katika sehemu hii. Na sera yenye rais aliuza, nilisikia sana mambo ya bottom up. Nilisikia rais akisema tutaunda serikali ya na mama mboga na watu wa bodaboda. Nilisikia rais akisema wazi ya kwamba serikali ikikuja itakuwa ni ya kusema kazi ni kazi, lakini pesa mfukoni. Hiyo naamini ilikuwa ni ile inaitwa manifesto ya serikali ya rais wakati alikuwa anaomba kura. Ile mi naamini sana, kwanza kwa sehemu kama Nyeri kama hapa, ninaamini ya kwamba wananchi tunapoenda katika uchaguzi ujao ama hata tukiwa katika uongozi ya serikali saizi, wananchi watachukua ile marking scheme ya ile wakati tulikuja kuomba kura, alafu wanasaisha kuuliza, tulisema tutasaidia mama mboga asiendelee kuuza bidhaa kwa barabara. Ni nini rais alifanya kuhakikisha kwamba mama mboga ako na soko nzuri? Soko mnajua tunajengwa katika hapa Nyeri ni karibu soko 6-7 ya bilioni, mabilioni ya pesa, kwa sababu tulipromise kwamba tutajenga soko. Mnajua kwamba rais alisema we will ensure there is dignity kwa Kenya, kwa kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanaishi kwa slums wenye hawana manyumba lazima tujenge affordable housing. Mnajua ya kwamba tulisema tutahakikisha mambo ya health, na rais akasema ya kwamba tutabadilisha ndio social health ikuwe better, itusaidie better. Siku hizi hatuitwi harambee kama vile tulikuwa tunaitwa 3 years ago, kwa sababu we have moved a step higher na mambo ya social health. Tulikuja tukasema ya kwamba rais akasema kwamba atasaidia kutoa wale walikuwa CRB na wahakikishe ya kwamba anawasupport, na mnajua kwamba akalete ile mswada ya kutoa hiyo katika sehemu hizo zote. Hizi program zote ilikuwa kwa sababu lazima tuboreshe maisha ya wananchi. Nikiwa waziri wa barabara wakati huo, tulikuwa na barabara nyingi ilikuwa imekwama since 2016, 2017. Na mnaona rais alikuja kustabilize uchumi, na chini ya miaka 3 saa hizi tumerudisha contractors wote kwa barabara zote za Kenya kwa sababu ya ile stability yenye ilikuja kwa mambo ya economy. Na sasa tunaona mabarabara zinaendelea. Ile barabara mheshimiwa Wamumbi amesoma hapa zote, sio hapa tu, iko kwa Nyeri town, iko kwa upande wa Othaya, barabara zinaendelea Mukurweini, barabara zinaendelea Kieni, na zinaendelea sio hapa peke yake, Kenya mzima. Kila mahali all the contractors have come back. Na ulisikia rais alisema tunataka tena kujenga barabara za kifahari, ile ya kufungua na kupanua uchumi ya Kenya, kuhakikisha kwamba sio tu itoke Nairobi, sijui ifike Kenol, ikuje Marwa, iishie hapa, atikuje town. Hata sio town peke yake. Sasa kuna mpango ya kuchukua kutoka Nyeri iende Nanyuki, iendelee iende huko, iende upande wa Isiolo, iende itoke Isiolo, iende mpaka ule kule Moyale.
Kwa sababu hii itakuwa corridor kubwa yenye itakuwa na dual carriage, na pia itoke hapa junction hapo Sagana iende pia mpaka Meru, ndio iende ipige kona ikuje upande wa Timau. Those are part of the plans. Ukisikia rais akisema tunataka kutoa